Baada ya 2007 tukaenda na yeye, yeye akasimama na chama cha ODM na kashinda. Nikaweka yeye kama waziri mdogo wa uchukuzi na kafanya kazi mzuri kabisa. 2013 akaniambia sasa nataka ugavana. Nikamwambia endelea. Na huyu huyu Shahbal, huyu huyu tena juzi hadi alimpinga. Kienda kwa Kawanja akambwaga jamaa, akaanza kampeni ya kuchafua jina, jamaa hana masomo, jamaa hana nini. Ameendelea akasema digrii ya bandia. Chuo kikuu ambayo ilipeana shahada akasema hiyo digrii ni halali. Sikukawa na marudio tena. Marudio ilikuwa hapo, matokeo yametokea. Juzi nilipokuwa hapa hapa kwenye kiwanja hapa kulikuwa na vurugu, lakini matokeo imesema kweli. Simesema kweli. Sababu nimekuja, Joho alipata kura asilimia 66, 66%. Kwa hivyo yeye ni kifaranga kamili ya kuku. Yeye ukienda Machakos 54, ukienda kule Lamu 54, ukienda Nairobi 54, ukienda Kajiado 54, Garissa 54. Sasa 54% hiyo ni kifaranga ya kompyuta. Hawa ni vifaranga ya kompyuta. Kwa hivyo Joho amechaguliwa kihalali, na nikasema nitakuja hapa na kuongea na Wakenya kutoka hapa Mombasa. Na yale nataka kusema kwa Wakenya, nataka niseme kwa Kimombo ili wengine wachukue vizuri, hata wageni. We came to this great city of Mombasa to witness the swearing in of one of our most able leaders, His Excellency Ali Hassan Joho, for a second term in office as governor of Mombasa County. Join me in congratulating him on his re-election and wishing him success in his dreams for the county and our country, and to deliver the promise of freedom, justice, and plenty to our people. And it is this subject of freedom and justice that I want to talk to you today. The history of freedom is a history of struggle of the people who have the right to vote. From the poor in the federal Europe to women across the world, to black people in the United States of America, religious minorities, and of course colonized people all over the world.